Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia moja kwa moja kwenye maombi mafupi tu, alafu Mungu atakubariki. Ya Bwana Yesu, mchana wa leo, kila kizuizi kilichoinuka ili kunizuia nisiweze kuzaa mwezi huu, kwa jina la Yesu kivunjike, kivunjike.
Mwezi huu kwa jina la Yesu
Kila kikwazo kinachozuia uzao wa kiroho kwenye maisha yangu ninakivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kivunjike kila kikwazo kinachozuia uzao kwa
Kila vita inayopambana na maisha yangu ili nisizae, ili nisiongezeke, mwezi huu ninakibomoa hicho kiambaza, hicho kizuizi.
Inayopambana maisha yangu ili nisizae, nisiongezeke, mwezi huu ninakibomoa hicho kiambazo, hicho kizuizi.
Hebu anza kuvunja kwa dakika moja.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunabomoa kwa jina la Yesu, toka jina la Yesu,
Vunja kila roho zote za utasa, kila kinachokuzuia usizae kwa jina la Yesu. Hebu bomoa, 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 vunja, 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 vunja kila kinachokuzuia kwa jina la Yesu, kinachozuia uzazi, kinachozuia uzao, kinachozuia ongezeko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoka, bomoka, kwa jina la Yesu, vunjika,
Kila kipingamizi, kila kikwazo, kila kizuizi kwa jina la Yesu kivunjike, kivunjike, kivunjike kwa jina la Yesu. Kila kipingamizi kinachosimama mbele hakina nafasi, hakina mamlaka, tunakikataa katika jina la Yesu.
vunjika, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika, jina la Yesu,
Kama ilivyotangazwa, mwezi ni mwezi wa kuzaa, tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba milango itafunguka, milango yetu itakuwa wazi, tutazaa,
Baba, yes, mama,
jina la Yesu,
tunapokea nguvu ya kuzaa
yes,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu
katika jina la Yesu,
yes,
tunakataa.
katika jina la Sema Bwana Yesu, napokea nguvu, nguvu ya kuzaa, kuzaa watoto wa kiroho,
Yesu. Bwana Yesu, napokea nguvu, nguvu ya kuzaa, kuzaa watoto
Zaa watoto,
kuzaa miujiza yangu, kuzaa baraka zangu, kuzaa matarajio yangu.
wa kiroho, kuzaa miujiza yangu, kuzaa baraka zangu, kuzaa matarajio yangu.
Bwana Yesu, ukanipe nguvu za kuzaa, za kuzaa kila eneo ninalotarajia katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ukanipe nguvu za kuzaa, za kuzaa kila eneo ninalotarajia katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Amen.
Basi wakati tunaingia katika eneo la matunda, wale ambao mna matunda yenu, wangapi wamekuja na matunda yao? Amen. Asante sana. Wale ambao wamekuja na matunda yako, basi ninaomba ushike matunda yako. Ni ishara ya ongezeko, ishara ya ongezeko. Anasema katika kitabu kile cha Mwanzo 9, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Ni ishara ya ongezeko. Basi shika tunda lako, alafu wakati huu mzuri unapolishika tunda lako litaenda kuombewa na askofu mwenyewe, ataachilia ile nguvu ya uzao katika maisha yako, na hakika yake baada ya hapo hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo shika tunda lako, shika tunda lako, andaa tunda lako vizuri ili ya kwamba liweze kupata maombi na liweze kuambukizwa nguvu ya uzao. Amen. Basi acha tuweze kuomba kwa ajili ya matunda yaliyoko hapa madhabahuni pia. Elekeza mkono wako hapa madhabahuni tuyaombee na kuyabariki haya matunda. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya matunda haya, ni ishara ya ongezeko.
Asante Bwana.
Tunayabariki haya matunda na kuyaweka wakfu katika jina la Yesu. Neno lako likawe hai likathibitike kwa ishara na maajabu. Kwa matunda ya Bwana, kila atakayekula tunda lake alilonalo mkononi na haya yaliyoko madhabahuni, tunayaweka wakfu katika jina la Yesu. Tunatangaza neema ya ongezeko, neema ya ongezeko juu ya afya zao, juu ya kazi ya mikono, ongezeko la kiroho, uchungu wa kuzaa ukapatikane kwa kila mtu, kila mmoja akawe na utayari, vijana kwa wazee, mabinti kwa watoto, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, wote tuseme amen.
Yes. Amen.
Amen. Basi shika tunda lako, ni wakati mzuri tunaenda kubariki tunda lako, alafu tuendelee. Yohana 15 anasema zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kila mwenye tunda inua juu. Wazee wa kanisa ambao hawana.
Wewe Mungu wetu, Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe, oh, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Mungu. Na mstari ule wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hivyo wakati huu tunataka kuyaombea na kuyaweka wakfu matunda haya yakawe ni matunda yaliyobarikiwa na Bwana kama ishara ya ongezeko. Unapoenda kula tunda hili, kuwe na ongezeko kubwa katika maisha yako, ongezeko kiuchumi, ongezeko kihuduma, maisha yako yakainuke kutoka sasa na hata tena baadaye. Inua juu tunda lako, sema, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya tunda hili. Mchana wa leo tunasimama na tunda hili kama ishara ya kupokea neema ya ongezeko katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
Kama ishara ya kupokea neema ya ongezeko katika maisha yetu kwa jina la kila roho ya utasa, roho ya kutoongezeka juu ya maisha yetu leo tunaivunja
Kila roho ya utasa, roho ya kutokuongezeka juu ya maisha yetu leo tunaivunja kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninapoenda kula tunda hili, ninatangaza kutakuwa na ongezeko juu ya maisha yangu, kutakuwa na matunda.
kuanzia sasa. Ninatangaza kutakuwa na ongezeko juu ya maisha yangu.
Kazi yangu itanizalia matunda, biashara yangu itanizalia matunda, itakuwa na ongezeko, kitakuwa na faida katika jina la Yesu.
Kazi yangu itanizalia matunda, biashara yangu na matunda, kutakuwa na ongezeko, kutakuwa na faida katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Basi tunda hilo limebarikiwa, na sasa unaweza ukala kwa imani kama hatua. Unasema ya kwamba ninapokea neema ya ongezeko katika jina la Yesu.